Nitetee Bwana, nitetee Mungu wangu, nitetee wajue kwamba upo nami.
Haya, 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 unasikia maneno matamu kabisa. Nitetee Bwana, mimi nitetee. Unajua ukinitetea mimi, wale watu ndio watajua sasa kwamba mimi niko na wewe. Umeona eh? Ukitafuta kutetewa na your friend itakukosti. Okay, sawa. Niko na Neema Mark pamoja na Sara Mvungi humu ndani. Karibuni sana jamani eh?
Asante,
Asante sana.
Wow, mmechangamka nyuso zenu.
asante.
Hey, hatari sana.
Sio kwa ile sebene ulolipiga hapo, ilikuwa ni fire.
Ah, si mchezo. Ah, wow, safi sana. Ah, naanza na Neema. Una mpango wa kuja kutuletea wimbo wa Sebene au upo?
I say bado, lakini yani sio mtu napenda kucheza lakini kuimba ni hapana.
Bado. Kwenye kuimba. Ah, okay. Au unaweza ukaimba wimbo wa Sebene alafu ukawachia watu wacheze.
Ah, at least, at least.
Labda. At least. Sawa, safari yako katika muziki mpaka sasa hivi nyimbo ambazo official tayari ambazo zimerekodiwa na ziko mtandaoni zinafika ngapi?
Ni mbili.
Mbili. Hizi ni official.
Yeah.
Ikiwemo huu tunaosikia Nitetee. Na mwingine?
Ndio, kuna Nitetee pamoja na Namtegemea Mungu, ipo hizo mbili.
Oh yes. Okay, wakati unakuwa uliwaza kwamba utakuwa siku moja mwimbaji?
Kwa kweli nilikuwa napenda kwa sababu nimekuwa nikiwa na mama, si unajua mtaalamu akiwa anaimba na mimi ananishirikisha kidogo kwenye kuimbaji imbaji, basi na mimi nikawa napenda, nikasema one day na mimi at least nishike mic pale mbele niimbe.
Mama. Ndio. Yeah. Wow. Uta? Okay. Umemwita mtaalamu.
Haya.
Naomba nigeuke kwa mtaalamu sasa. Mama umeitwa mtaalamu.
Kabisa.
Ulikuwa unaona kitu kwa mwanao wakati anakuwa?
Yes, nimeanza kukiona tokea na miaka 2 kwa sababu ameanza kuimba toka mwaka 2005 ndio alikuwa kabinti kabisa, katoto, yani katoto.
Okay. Ndio, ndio. Okay.
Kwa hiyo alianza kuimba.
Alikuwa na umri gani?
Alikuwa na miaka 2.
Anaimba.
Yes. Kuna wimbo mmoja alikuwa anaimba anasema tuna chapili nchi itaenda mbali.
Si mchezo. Miaka miwili, hicho kitu kikubwa.
Yes, yeah. Kikubwa.
Wazazi wengi wakimwona mtoto anaimba, wengine wao wanamkomalia sana na shule na nini, wanakuwa wanampiga pini asiendelee na uimbaji. Wa kwako ameenda ameenda mpaka leo anaimba.
Yes.
Ulikuwa unampiga pini au?
Hapana, yani mimi katika maisha yangu mimi naangalia, unajua unaweza ukasoma sana ukafika mbali sana katika elimu, lakini ile talent ambayo iko ndani ya mtu ukiizima, inawezekana hiyo ndio ilikuwa muujiza wake katika baraka za kimungu ambazo aliweka.
Okay. Yes. Ni kweli.
Kwa hiyo mimi niliangalia binti yangu ana talenti gani.
Ndio.
Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia nimemuona kwamba ni mwigizaji, na hivyo vyote navipambania at least vikue katika yeye, hata kama anasoma. Sasa hivi yuko chuo kikuu, lakini bado ninajua kwamba anapenda kuimba sana, anapenda sana kuigiza.
Wow.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ninatamani viendelee kukua na yeye.
Ndio.
Na afu pia ameingia kwenye MC, ni MC, yeah.
Wow. Yeah? Wow, safi sana. Yaani hiyo nimeipenda. Na vyote hivi kila unachokiona lazima ukipalilie.
Yes.
Oh, wow.
Yeah.
Safi sana. Umeimba miaka mingi sana Sara, na tumeshuhudia hilo kwa sehemu kubwa sana.
Ndio.
Umefanya mambo makubwa sana.
Hallelujah.
Kuingia kwa mtoto wako Neema kwenye uimbaji kumepunguza kasi yako ya uimbaji, kumepunguza mambo yako yote?
Mimi hakujapunguza kasi yangu ya uimbaji, lakini sasa hivi mimi zaidi najikita kwenye kuhubiri Injili. Kwa hiyo nikiwa na wimbo ambao labda nimeletewa na Roho Mtakatifu, mara nyingi napenda yeye aimbe, alafu mimi nihubiri.
Wow, safi sana. Wow.
Kwa mfano nimealikwa somewhere kwenda kuhubiri, yeye anaalikwa kama mwimbaji.
Sawa sawa. Wow, hiyo nzuri sana. Na kwenye Nitetee nimeona upo humu ndani pia.
Yes, nipo.
Ilikuwaje pale mlipokuwa studio moment Neema? Yaani wewe uliona mama hapa anafaa ingie au?
Mama ni talented wa bezi, ana sauti fulani hivi akiimba, nikasema kwa nini nisimweke kwenye kaka pande fulani hivi ile.
Oh yeah. Fulani. Okay. Na imependeza sana hiyo sehemu kwa uzuri.
Ya, ilipendeza sana.
Okay, ndo huu ndio ulikuwa kwanza kurekodi?
Ya, Nitetee ndo nyimbo ya kwanza kabisa kurekod. Ya, hiyo siku ilikuwa yani tunamshukuru Mungu kwa sababu ni that day ndo ilikuwa siku yangu ya kwanza kuingia studio peke yangu.
Hebu niambie ilikuwaje studio? Okay.
Kwa hiyo nikawa na directiwa sauti, nikawa naambiwa nifanye hivi.
Ndio.
Nikasema hayo mambo mengine jamani, hebu niache kwanza. Nikasema hebu ngoja nimuombe Roho Mtakatifu itoke vocal fulani hivi ambayo Mungu yani hata watu wenyewe wakisikia tuki praise God inakuwa very yeah.
Ndio. Yeah. Kinatokea kitu hapo. Amazing. Sawa. Una malengo gani sasa kwenye muziki?
Kwenye huu muziki kwa kweli nina malengo ya kufikisha ujumbe kwa watu wengi actually, sana sana vijana, lakini malengo yangu makubwa ni kuimba Kimataifa.
Oh yes. Wow.
Yeah.
Na unafuatilia waimbaji wa nje ya nchi?
Yeah, napenda sana.
Mm.
Nampenda mdada mmoja anaitwa Naomi Raine.
Okay, yuko nchi gani?
Yeah, huyo yuko Marekani, anaimba kwenye kikundi cha Maverick City.
Okay. Okay. Yaani ile Maverick City yote ukamwona Naomi.
Kwa sababu jamani si anani-inspire, si unamwangalia mtu mmoja.
Du. Wow, kweli kabisa. Na kuna vitu unajifunza kutoka kwake.
Sana.
Tutegemee ma praise and worship nini, manake Naomi mkali sana kwenye hayo maeneo.
Yeah.
Eh?
Tegemee mavoko, yeah.
Wow. 2023, kuna kitu tayari umeshaanza kurekodi ama tayari?
Bado sijaanza kurekodi kwa sababu niko kidogo kwenye mambo ya shule na nibana kidogo.
Okay.
Kwa hiyo, yeah.
Mambo ya shule, okay. Sawa.
Kwa hiyo baada ya hapo ninatengeneza na compose ili nikitengeneza baadaye nikifika sasa studio vitu vinatiririka.
Mm. Mm. Unasomea nini?
Niko nasomea mambo ya BCom.
BCom.
Yep,
Kuna mtu umemwacha. BCom. Na njaa hizi kuna mtu hata Ah, okay.
niko kwenye mambo ya uhasibu huko yuko mama.
Sawa. Maanake mtu sasa hivi hata akakula ajala na njaa, unamwambia BCom. Sawa, mambo ya uhasibu. Okay, Sara, UMC kama kawaida.
Yeah, kama kawaida ni sehemu ya maisha yangu, yani talent ambayo Mungu ameweka ndani yangu.
Tunaendelea kusherehesha. Wow.
Kwa hiyo wewe Boni, wewe utaacha UMC wewe kwa mfano unaachaje sasa?
Mm. Eh. Inawezekana Mungu amekupandisha, kuna vitu vingine vimekubana sana, ni vinakuingizia pesa, kuna do. Hem, ngoja UMC niweke pembeni.
Hapana, yani talent zangu zote ambazo Mungu ameweka ndani yangu zinaendelea kufanya kazi.
Maisha. Okay.
Yani hata nikiwa mbibi.
Unaendelea.
Ai, kabisa.
Ha, si mchezo. Sawa, tunaendelea kuigiza.
Kuigiza ni talent iko ndani, yani siwezi kuacha.
Wow. Hey.
Mara nyingi naweza nikawa siigizi, lakini nafundisha watu wanaoigiza.
Ndio.
Kwa hiyo naitwa kwenye vikundi mbalimbali ambavyo wana movie zao au sometimes wana tamthilia, ni wa train wale ambao wapya ambao bado hawajaanza kujua nini maana ya sanaa.
Okay. Mm. Ndio. Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo nawafundisha, wanaingia mzigoni.
Oh yes. Ndio. Tasnia yetu ya gospel ama ulimwengu wetu huu wa gospel kwa ujumla kwenye masuala ya sanaa ya uigizaji yamekuwa yani kuna watu wanahesabika huyu tu, huyu tu, huyu tu. Wewe umepanga nini kuweza kuwasaidia watu kwenye ulimwengu wa gospel? Tu tuna tamthilia zetu, tuna mamovie yetu na nini. Yaani ni wachache sana wanaofanya ili eneo iko.
Kuna kitu kimoja ambacho umoja katika gospel bado haujawa sawa sawa.
Okay, ndio.
Acha niongee hivyo, lakini wanaoelewa katika ulimwengu wa roho wanaelewa. Kwa sababu sisi tuna uwezo wa kupindua mambo yakaenda vizuri zaidi, watu wakatazama kitu fulani.
Sawa sawa. Ni kweli. Mm.
Kuna vitu huwa naangalia kutoka Nigeria, watu wanafanya, wanamtangaza Kristo kwa njia mbalimbali.
Mm. Mm.
Lakini utakuta sasa wenzetu wale ambao hawamjui Yesu ndio wanaiba vitu vya Yesu, wana act.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo havina nguvu sana.
Ndio.
Lakini sisi wenyewe kama waimbaji wa nyimbo za Injili au wa Kristo tungetengeneza vitu ambavyo vinamtukuza Kristo sisi wenyewe, kwa kweli ingekuwa vizuri.
Mm. Sawa.
Shida ni shida inayoweza nifanye kwamba nisiwe na uwezo wa kuwakusanya watu wa Kristo.
Mm. Mm.
Kwanza ni kamera, sina uwezo wa kamera, sina vifaa vya production, sina.
Okay. Vifaa vile production.
Kwa hiyo hiyo ni ngumu kwangu.
Okay. Mm. Washua kibao wanasikiza Fresh Girl.
Yes, yes.
Wakawekeza ni ukapata vifaa vya production unaweza ukafanya kitu.
Yeah. Yaani ni mimi mwenyewe nitatunga tamthilia hata ya miezi 12 ya mwaka mzima ambayo inaweza ikaja ikashika na ikawa bomba sana.
Mm. Okay. Ah. Hey.
Yes.
Sawa, hiyo hiyo nimeipenda.
Yeah.
Maanake watu wanasikilizia tu nani hajatoa? Yaani kuna watu kama watatu hivi, Pastor Miamba, Jennifer Mgendi.
Haya.
Nimesikia unaigiza Neema.
Yes.
Uko vizuri sana kwenye sini zipi?
Eh?
Wewe, kwenye sini zipi?
Kuigiza
Kwenye kuigiza.
ni kote according kwa jinsi wewe utakavyonipa mimi scene ya kuigiza.
Okay, unacheza.
Yaani chochote, niambia nilie, niambia ni.
Okay. Uko vizuri. Waimbaji wenzako wanakusupport kwenye kile unachokifanya?
Supporting, yes, ipo.
Tukimtoa mama.
Yes, ipo.
Mama kaongea, unajua ukweli ndio unaponya. Bana huku kwenye ulimwengu wetu wa gospel kidogo watu kila mtu ana mambo yake.
Tuko busy.
Tofauti na mataifa wenzetu. Wewe unaliona hilo?
Yeah, ipo. Yeah.
Ipo eh? Watu hata ukitoa wimbo link wanakuposti.
Ai, mama peke yake.
Okay. Hii gospel hii. Okay, sawa, lakini udaku wanaposti.
Mm?
Mambo ya udaku wanaposti hao wa gospel.
Yeah, tunayaona kwenye vikundi vingi.
Tuna nyimbo mbili sasa hivi.
Yes.
Nimekuuliza mwaka huu umesema masomo yamekutight, lakini mwaka huu hata baada ya masomo kuna kitu utafanya.
Yes. Kuna kitu nitafanya ambacho, lakini sana sana nitabase sana kwenye nyimbo ya worship.
Okay. Worship. Unataka uje na worship safari hii.
Ehe.
Wow. Hiyo nimeipenda sana. Unamfahamu Paranjo?
Paranjo, yeah, ni mwigizaji, alikuwa mwigizaji, si ndio?
Wewe unamfahamu vipi Paranjo?
Paranjo. Alikuwa ni mwalimu wangu wa zamani wa sanaa.
Mwigiza. Oh, sana. Okay, mjaonana muda gani?
Ni muda mno.
Muda mrefu. Hata kuwasiliana.
Wewe Sara unamfahamu Paranjo?
Tuko na Paranjo, ni kipindi kile ambacho huyu binti yangu alikuwa na miaka 4 au 5.
Ndio. Okay. Ndio.
Tulikuwa tunataka kutengeneza tamthilia moja katika TV ya nani ya Agape.
Chuma hicho.
Oh.
Senior kama senior. Unaweza kukumbuka mwaka?
Haki ya nani? Eh?
Ulikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2007, 2006.
Chuma hicho senior. Okay, huyu alikuwa mdogo sana Neema.
Yeah, alikuwa mdogo na nilimchezesha, nakumbuka sini moja ilikuwa ya omba omba barabarani.
Ndio.
Akawa amesimama maeneo fulani hapa Mnazi Mmoja kwa mbele kidogo pale.
Okay.
Nikagundua kitu kimoja ya kwamba kuna wazazi wanawatuma watoto wao kwenda kuombaomba. Yaani unajua kuna vitu ambavyo unaweza ukatengeneza kitu kwa sababu kamera ilipowasili tu wakaona kamera ile pale, wazazi wakaanza kujitokeza, njooni huku, msipigwe picha, msipige picha.
Yeah? Ndio. Si mchezo.
Nikajifunza kitu kwamba kuna wazazi ambao wanawatuma watoto kwenda kuomba barabarani kwa tegemezi la kupokea fedha kutoka kwa watoto wao. Kitu kibaya sana.
Du, hatari sana. Wamekusikia. Wazazi kama wazazi. Pamoja na kumsimamia binti yako, labda tufahamu wewe kama wewe Sara Mvungi, mwaka huu kuna jambo lolote, project yoyote?
Ya, mimi kwa mwaka huu kwanza nataka niseme kwamba natamani sana kulihubiri neno la Mungu.
Wow, habari njema.
Na nitakachokisimamia zaidi ni kumtengeneza binti katika kumtafuta Mungu kwa njia ya uimbaji, na mimi nitakuwa na support kazi yake na kuimba naye, nitakuwa na kula collab naye, lakini mimi zaidi natamani kuhubiri neno la Mungu kwa sababu natamani kwa sababu ndio kitu ambacho sasa hivi mwaka huu natamani yani nihubiri zaidi, hasa nisimame kwenye upande wa kuhubiri wanawake.
Ndio. Sawa sawa. Yes. Wow. Okay. Sasa kuna jambo ambalo natamani kuweza kufahamu.
Ndio.
Unasimama naye vipi? Kwa sababu kuna vijana ni wauni, kuna vijana ni wahuni sana, wanaharibu sana mabinti. Yes.
Ni binti yangu nimemlea katika malezi ya kumwogopa Mungu na kumpenda Mungu na kumheshimu Mungu.
Wow. Hilo zuri sana.
Unajua katika mambo yote tunasema hivi, ukijua kumwogopa Mungu, yani huwezi kumkosea Mungu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ana hofu ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo mimi sitaki kujitapa, lakini nasema hivi, Mungu anamlinda binti yangu na Mungu anamtunza binti yangu, na vyote ambavyo binti yangu anafanya, anafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Yeah. Amen. Amen.
Sijui kwamba huko aliko, lakini mimi kama mzazi sijawahi kuona kasoro yoyote kwa binti yangu.
Yeah, na ikitokea utaona.
Ndio maana namtukuza Mungu, namtukuza Mungu sana kwa ajili ya binti.
Amen. Mimi nakufahamu vizuri kabisa.
Mm.
Sara Mvungi.
Ndio.
Kwanza hapo anakusikia tu unaongea kiutaratibu na kitumishi. Huyu mtoto akizingua, mama akasema una hofu ya Mungu.
Yes.
Ni kweli?
Ndio.
Na kuna wanaume wanaongea, yani hata umemwambia kitu fulani anarudi tena kama kupe kwenye ng'ombe. Wao unaishi nao vipi wanaume kupe?
Namwacha tu aendelee, kama ni yupo yupo, yani aendelee.
Aendelee tu, endelee tu kuongea ongea.
Lakini yani sio kwamba ndo nitakuwa yani pamoja naye, no, kwa sababu
Okay. Safi sana. Mungu ni mwema. Mama amecheza nafasi kubwa sana na unajivunia mama, si ndio?
yes, najivunia sana mamangu na nampenda.
Wow, safi sana. Umemwandalia zawadi gani nzuri mama yako? Najua sikumlipa vyote, ambayo inawezekana isiwe mwaka huu, labda huko mbele. Leo unataka umfanyie kama surprise hivi. Unawaza nini kufanya juu ya mama yako kutokana na ambavyo anafanya kwako?
Kwa kweli sasa surprise, sasa ujue ni surprise. Yani surprise ni
Surprise. Okay, sawa, unaweza tu au ukaongea. Sasa sio surprise sasa.
yani ni chochote nitakachomfanyia.
Mama yako.
Kwa uwezo wa Mungu na Mungu akijalia uzima na afya, natamani kile kilio cha ndani ya moyo wake anakijua yeye mwenyewe kifutike.
Ndio. Yeah. Yeah. Ndio. Amen. Amen.
Hicho tu
Amen. Na hilo tunamwachia Roho Mtakatifu mwenyewe ashughulike naye.
mwenyewe. Amen.
Kuna wimbo unaitwa Namtegemea Mungu.
Yes.
Nataka tuusikie hapa, halafu wadau tuwape nafasi waongee na nyinyi. Sara Mvungi, Neema Mark.
Sawa.